Nilikuwa namzungumzia Boka kwamba yeye kitu cha ziada ambacho anakiongeza ni accuracy rate, yani uwezo wake wa kukamilisha tukio la mwisho akifika kwenye final third ni kwa ubora wa hali ya juu, kwa maana ya kwamba pasi ya mwisho au uwezo wake wa kufunga pia ni mkubwa kwa kitu ambacho amekionyesha. Kwa hiyo je, ataweza kukionyesha hicho hicho ndani ya Young Africans? Ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Lakini pia usajili wa Dube ni eneo ambalo pia Yanga walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye wanaweza wakawa na uhakika wa kupata magoli kwenye eneo la mwisho kwenye final third, kwa sababu ukitazama msimu uliopita ilionekana zaidi zaidi wakifunga viungo washambuliaji, lakini pia hata viungo kutokea chini kama Mudathir Yahya Abbas akiweza kufunga idadi nzuri ya mabao, Stephane Aziz Ki top scorer, Max Pacome wote wakiweza kuingia ndani ya kamba. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inakupa tafsiri kwamba walikuwa wanakosa typical number 9 kwa sababu Gede jioni jioni alijaribu kufunga mabao lakini pia Mzize hakufunga mabao mengi kiasi hicho. Kennedy Musonda hakuingia kwenye scoreboard kiasi hicho, watu ambao walikuwa wanaaminiwa kwamba wanacheza eneo la mwisho. Kwa hiyo uongezeko wa mchezaji kama Dube ambaye aliweza kufanya vizuri kwenye vilabu vingine na ulikuwa ukitazama wanaomzunguka aina wachezaji wanaomzunguka ni tofauti na ambaye anakwenda kukutana nao. Unakwenda kukutana na mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye ni uhakika yuko pale Jangwani, unakwenda kukutana na Pacome Zouzoua pamoja na Max, ni watu ambao wanaweza wakanyumbulika na kutengenezea nafasi. Kwa hiyo naamini Young Africans kwa ujumla wake wamefanya usajili mzuri, na hapa alfajiri ya sasa hivi wameweza kumtambulisha, kumuongezea mkataba Kibwana Shomari. Kwa hiyo bado wanaamini huduma yake akiwa pamoja na Attohoula Kouassi Yao kuonesha kutengeneza ule upana wa kikosi, depth squad. Wana michuano mingi wanakwenda kushiriki, wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la ligi kuu hapa Tanzania bara NBC Premier League, lakini pia wanashiriki kombe la shirikisho la hapa hapa Tanzania, na wataenda kushiriki Mapinduzi Cup na michuano mingine ambayo inaweza ikajitokeza. Kwa hiyo ikikuonesha hiyo kwamba kwa aina ya mashindano ambayo wanakwenda kushiriki wanahitaji kikosi kipana. Kwa hiyo unaweza kuona ameanza Kibwana, siku nyingine ameanza Attohoula Kouassi Yao, the same applies upande wa kushoto leo Boka, siku anaanza mchezaji yule ananitoka kichwani, why Nickson Kibabage, why?
Kibabage.
Kwa hiyo why between my my analysis you are passing around. Nickson Kibabage unaweza ukamtumia. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi naamini hata na kwenye eneo la mwisho Dube, lakini bado Mzize yuko pale, bado Musonda amesalia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba wanaandaa kikosi ambacho kitakuja kuwa na kishindo. Ni swala tu la mwalimu kuweza kuimanage ile squad, kuwaweza wale wachezaji, kwa sababu huwa sio kazi ndogo kuwaweza wachezaji ambao tayari wameisha make majina. Kuna wengi wanazungumza kwamba umri wa wachezaji wa Yanga umekwenda, lakini ni watu ambao wana experience tayari, yale ni majina makubwa. Ni swala la mwalimu kuweza kuwa manage na kuwasaidia ili waweze kufanya vizuri.
Lutengano Cheo, unasemaje namna ambavyo Yanga wanashusha vyuma na wanashusha vyuma si kwa wingi, kwa sababu kikosi chao kinaonekana tayari kimeshakaza, yani kina muunganiko na wachezaji wachache ama maeneo machache tu ndio ya kuboresha.
Kuna elimu ambayo Yanga wanaitoa ambayo wadau wengi hawajaielewa mpaka hivi sasa. Kuna namna ambavyo Yanga wameamua kuja kitofauti zaidi kwenye huu msimu kutokana na kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Always kwenye timu ambayo imeshapata mafanikio, kwa maana ya kwamba imechukua ubingwa ama imefanya kitu ambacho kimekuwa ni kizuri sababu kwenye msimu mzima, huwa kuna matarajio ya wachezaji wengi kuondoka kwenye hiyo timu. Lakini ukiangalia kwa Young Africans mpaka hivi sasa, mchezaji ambaye kidogo anatia mashaka kama anaweza kabakia kwenye kikosi ama akaondoka ni Stephane Aziz pekee kwenye kikosi chao.
Ndio.
Angalia maboresho ambayo Young Africans ameyafanya kwenye sehemu zake tofauti tofauti. Mfano, kwenye eneo la goalkeeper walikuwa na magolikipa watatu. Yupo Diarra, yupo Msheri, alikuwepo Metacha. Metacha ameondoka kwenye kikosi, wamemuingiza Komeni Komeni. Mchezaji ambaye anaenda kwa Young Africans hana pressure ya kwamba nakwenda kupambania namba kwenye kikosi cha kwanza. It means ni mchezaji ambaye anatakiwa kwenda pale akitambua kwamba anataka kwenda kutengeneza daraja lake la tofauti mbali na wale watu ambao wapo kwenye klabu ya Young Africans. Unachukua uzoefu kutoka kwa Diarra alafu unatengeneza ushindani kwa Msheri kwenye kikosi cha Young Africans. Kama Komeni ataenda na hiyo akili, ni rahisi sana kwa yeye kwenda kushindana kupata namba kama golikipa nambari 2 ama hata kupata kuwa backup ya Diarra kwenye kipindi ambacho Diarra yupo ana majeraha ama ametoka kwenye kikosi cha Young Africans. Angalia mbavu ya kushoto, kuna Nickson Kibabage, wamekuja kumuongeza Boka ambaye anakuja bora Yes, nimesema Boka tena.
Ndio.
Ehe.
Wanakuja kumuongeza mchezaji ambaye ana experience, ana uwezo, lakini pia ana hiyo pressure ya kuja kutengeneza kwa Nickson Kibabage kwamba licha ya kwamba unatakiwa kukua, lakini bado unahitaji kuwa na changamoto kubwa, mtu ambaye atakufanya muda wowote unahitaji kupambana na unahitaji kutafuta namba. Kwenye mbavu ya kulia, wengi walitarajia kwamba huenda msimu huu Kibwana Shomari akaondoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini mpaka hivi sasa ameongezewa mkataba na ataendelea kubakia kuja kuleta ushindani dhidi ya Yao kwa Satoura ambaye kwenye msimu huu unaoanza I think unakwenda kuwa msimu wake bora kwa sababu ameshakwisha kuijua ligi, amejua mazingira ya ligi, timu ambavyo zinacheza, timu tofauti tofauti, lakini aina ya mashabiki ambao wapo kwenye klabu ya Young Africans.
Ndio, ni kweli.
Kwenye eneo la katikati wana Khalid Aucho, wana Zawadi Mauya, wana Jonas Mkude. I think Mauya anaondoka kwenye klabu ya Young Africans, Azizi Andabwile anaingia kwenye kikosi cha Young Africans. Muda si mrefu ni mchezaji ambaye atatambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans. Ni aina ya watu ambao yani wanakuongeza kwenye kikosi, sio kwamba unakwenda kupambana na mtu ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza, no.
Anajua.
Unakwenda kutafuta nafasi ya kupambana, lakini pia unakuwa backup ya mtu ambaye yupo kwenye kikosi mpaka hivi sasa. Zawadi Mauya alikuwepo kwenye kikosi cha Young Africans muda mrefu, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wameshindwa kuja kuleta utofauti ambao utamfanya mwalimu labda leo kumwanzisha Aucho nje na Zawadi kucheza kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo ni mazingira ambayo Young Africans wanafanya usajili ambao ni kama wanatoa elimu fulani kwamba msimu uliopita sisi hatukuwa na maboresho makubwa zaidi kwa sababu tuna kikosi kikubwa ambacho kina uwezo wa kupambana. Nini ambacho tunafanya? Tunaingiza watu ambao watakuja kuwa backup hapo baadaye endapo fulani amekosekana ama ameondoka bahati mbaya kwenye kikosi, tuna backup ya mtu ambaye anaweza kuja kufanya kitu cha ziada ambacho sisi kinaweza kikaja kuwa ni na impact kwa hapo baadaye. Kwa hiyo naipongeza Young Africans kwa hiki ambacho wanakifanya. Usajili kama wa Chama nimeona watu wameukosoa kwa kiasi kikubwa, lakini kwangu mimi ni usajili ambao ni mzuri kwa sababu ana Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji ana quality kubwa, ana Pacome kwenye eneo la katikati kutengeneza, wana Mudathiri, wanahitaji mchezaji mwenye kitu cha ziada. Kitu cha ziada ndicho hicho ambacho Clatous Chota Chama anacho, wale ambapo wapo kwenye kikosi cha Young Africans hawana. Wameongeza watu wawili kwenye eneo la umaliziaji, Jean Othos Baleke pamoja na Prince Dube. Jana tuliwazungumza kwa ukubwa wao, lakini kwenye mbavu za pembeni pia wataongeza wachezaji ambao kuna mtu anakuja kuingia, anaondoka Augustine Okrah, anaingia mwingine Skud Magurubela anaondoka, anaingia mwingine. Ni mbavu ambazo Young Africans watahitaji optional ya kutumia. Tumeshindwa kutengeneza nafasi kupitia katikati, basi tutengeneze kupitia pembeni, kupitia kwa mabeki ama kupitia kwa mawinga. Kwa hiyo ni usajili ambao Young Africans anaufanya, ni kama anatoa elimu hivi kwa watu, lakini ni elimu ambayo watu hawataielewa mpaka Yanga watakapoanza kuja kucheza uwanjani.